Habari, tunakutana ndani ya Kashasha TV kujuzana yale kimichezo ambayo yamejiri katika viwanja tofauti tofauti. Hapa nikiwa na maana tunajumuisha michezo yote, na kikubwa katika siku ya leo ni story ambayo inamhusu mchezaji wa klabu ya Simba Jonas Gerard Mkude ambaye amesimamishwa kutokana na tatizo zima la utovu wa nidhamu. Jana kupitia katika ukurasa wao wa Instagram rasmi kabisa wa klabu ya Simba walidhihirisha hilo kwa kuposti ya kuwa uchunguzi unaendelea kwa kile ambacho kimebainika kwa Jonas Gerard Mkude kuwa amekutwa na tatizo la utovu wa nidhamu, na tayari tatizo hilo ama tuhuma hizo zipo chini ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba na wapo tayari kushughulikia hilo swala. Lakini ni tatizo ambalo kwa mara nyingi limekuwa linajitokeza sana katika wachezaji wa timu mbalimbali, lakini mara hii imekuja kutokea kwa mchezaji wa klabu ya Simba Jonas Gerard Mkude. Tusubiri kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ambapo watakani majibu gani ambao watatuletea kuhusiana na mchezaji wao ama mchezaji wao mwandamizi kabisa wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Jonas Gerard Mkude. Lakini tukiachana na hapo, kesho siku ya tarehe 30 Disemba Simba watakuwa wanacheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ama Benjamin William Mkapa, ambapo watakuwa wanakaribisha timu ya EF kutokea pale Mbeya. Na ikumbukwe tu mchezo wa kwanza katika mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mwaka 2020 2021 ambao ulifanyika pale Mbeya, Simba aliweza kushinda kwa ushindi wa bao 2-1. Lakini raundi hii wanakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nani kuendeleza ubabe, Simba kuendeleza ubabe ama EF kukataa tena kuwa mtumwa chini ya klabu ya Simba na kupata matokeo na katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tukiachana na taarifa hiyo, pia tuna taarifa ambayo inatokea pale nchini England kwa klabu ya Chelsea ambapo jana walikuwa wanacheza mchezo wao dhidi ya Aston Villa katika ligi ya EPL nchini Uingereza, na kama tunaona wakati mgumu kwa mwalimu Frank Lampard. Ikumbuke katika mchezo wa mwisho alicheza dhidi ya Arsenal pale Emirates Cup na aliweza kupoteza kwa bao 3-0, na jana ameweza kutoa sare tena dhidi ya Aston Villa akiwa nyumbani pale Stamford Bridge. Hii inampa wakati mgumu ama inamweka katika wakati mgumu mwalimu wa Chelsea Frank Lampard ambaye pia aliwahi kuichezea klabu ya Chelsea, lakini tayari yupo katika wakati mgumu kwa sababu ikumbuke tu msimu uliopita Frank Lampard akiwa na Chelsea aliweza kutumia vijana ambao walikuwa wanatoka katika kikosi cha pili, lakini na aliowakuta, kwa sababu kama unakumbuka Chelsea walikumbwa na kadhia ya kutokusajili kutokana na kesi yao ambayo ilikuwa FIFA, lakini walifungiwa kusajili kwa kipindi fulani, lakini sasa hivi tayari wamefunguliwa dirisha lao la usajili na tunaona baadhi ya nyota ambao walimjiunga na klabu ya Chelsea, tukiwa na imani kuwa Frank Lampard atakuwaje kufanya mambo mazuri zaidi baada ya kupata wanyota. Hapa namzungumzia mtu kama Thiago Silva, namzungumzia mtu kama Kai Havertz na wengine wengi kina Ziyech, lakini matokeo sasa yamekuwa si rafiki kwa upande wake. Nini hasa kitu ambacho kinamkwamisha Frank Lampard? Tunasubiri majibu kutoka katika kamati ya Chelsea kwa sababu wao ndo wanaweza kusema kama ataendelea kuwa ndani ya Chelsea au aachie ngazi, wenyewe ndio wenye mamlaka. Na hizo ndo zilikuwa dondoo kupitia Kashasha Sport. Jina langu mimi ni Daniel Hamis, unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, unaweza kaandika pale Dani_Hamis kuendelea kupata mambo mengine mengi ya kimichezo. Tukutane tena muda na wakati mwingine.